Ndani yako uwezo. Yaani kama una uwezo wa kununua wewe peke yako gari ya mtumishi ya milioni 300, wewe ya kwako fikiri utaendesha ya milioni ngapi? Yaani ndio uzuri wa Mungu. Anapokupa kutumika, mwingine kujenga makanisa, mwingine kujenga miradi. Anapokupa kujenga miradi ya kanisa, uwe na uhakika lazima Mungu ajenge ya kwako kwa kiwango kisicho cha kawaida. Ndivyo Mungu anavyofanya. Sasa ile kiu ulionayo sio wewe. Yaani sio kwamba unajitahidi kuwa na roho nzuri. Ngoja nikwambie kitu. Nafsi ya binadamu jinsi ilivyo, nafsi ya binadamu jinsi ilivyo, huwa haipendagi kupunguza chochote kutoka kwake. Yaani nafsi yenyewe inatakaga mimi, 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 mimi. Sasa unapoona unatamani ningefanya na hivi. Unapoona wajane wanahangaika unatamani ningemjengea na nyumba huyu mjane. Unapoona maskini mtaani, unapoona ombaomba, moto huku unawaka ndani, lakini huna uwezo wa kufanya. Maana yake ni kwamba kuna eneo Mungu alitakiwa kukuinua ili uwe na uwezo wa kufanya hilo jambo, na shetani amefanikiwa kukuzuia kwenye hilo eneo kwa sababu anajua madhara yake ya wewe kuinuliwa. Na kwa bahati mbaya sana sasa, usipoweza kufika kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye, maana yake hata maisha yako wewe mwenyewe hayawezi kuwa mazuri ya kiwango ambacho ungetaka. Na kwa sababu Mungu anataka tuwe na uhuru kwenye maisha yetu ya kuamua maisha yetu yaweje. Ndio maana neno la Mungu linasema tunatakiwa tuwe na vitu kiwango cha kuzidi hadi tuwe na ziada ya kuwagawia wahitaji. Yaani unakuwa navyo vingi kuliko kawaida, alafu unapata na ziada ya kuwagawia wahitaji kwa sababu wewe unavyo. Yaani unavyo vingi kuliko kawaida. Ndivyo Mungu anavyotaka maisha yetu yawe, tuishi hivyo. Kwa kuna mahali ambapo shetani huwa anatubana. Lakini sasa tunabanwa hapo na kukwama, na tunakufa hivyo, na tunaishi hivyo, na tunaridhika na tunaamini tu kwamba okay, ndivyo Mungu ametaka niwe. Na kwa sababu mara nyingi sana umaskini na hali ya chini imepigiwa debe sana kwa muda mrefu, kwa hiyo inaonekana kwamba standard ya maisha ya mtu wa Mungu yanatakiwa yawe ni yale ya kawaida ya chini. Na ndio maana mtu akiwa na maisha ya chini, yani haoni kuteseka ndani, haoni kuteseka, ili mradi tu kuna mambo yameshindikana, kuna jambo alitaka kulifanya limeshindikana, alitaka ile limeshindikana kufanikiwa, basi analidhika tu, anajua Mungu ndo ametaka niwe hivi. Ni wachache sana huwa wanatafuta. Na ngoja nikwambie sasa, Mungu huwa anapiga kelele sana ndani yako. Mungu huwa anapiga sana kelele ndani yako, akijaribu kukuonyesha kwamba hapo ulipo hutakiwi kuwa hapo. Ndio maana kuna wengine huwa mnaota ndoto, ndoto za kuwa juu, ndoto za kuinuliwa. Mwingine unaota ndoto, nimekutana na watu wa namna hiyo. Ni ndoto hizo watu wanaota. Unaota ndoto uko na viongozi wa nchi, uko na marais wa nchi, uko mahali fulani, uko unafanya kitu fulani kikubwa, watu wanakusikiliza. Watu mnaotaga ndoto za namna hiyo. Sasa na wengi huwa hawajuagi kwamba Roho Mtakatifu kuna namna anateseka huku ndani yake. Ndio maana nilikwambia hivi, lazima uwe na bidii ya kutaka kutoka hapo mahali ulipo. Usikubali kufa ukiwa bado hapo. Usikubali kufa bado haujaweza kufanya unachosikia kufanya ndani yako kwa ajili ya Kristo. Ndani yako usikubali. Yaani kabisa, yaani jisemeshe hata kwenye nafsi yako, sitakufa bali nitaishi. Na sio unasema hivyo kwa sababu unaogopa kufa. Kwa sababu kama umeokoka ukifa unaenda mbinguni unapumzika. Lakini unasema sitakufa kwa sababu unajua Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu. Hesabu. Hili ndo baya. Yaani mimi nikifikiaga mahali pa kufikiria jambo la namna hii, ndo kitu kinachonitesa kuliko kawaida. Sifikiri kufa. Yaani siogopi kufa. Siogopi kwa sababu mimi najua siendi jehanamu, najua naenda mbinguni. Lakini nikifika mbinguni, na mbinguni na kwenyewe pia kutakuwa na kutoa hesabu. Sasa wengi wanafikiri watakaotoa hesabu ni wale wanaoenda jehanamu. Sio kweli. Mungu anazungumza na wale wanaoenda mbinguni. Kila mtu atatoa hesabu. Ulifanya nini kwa kitu ambacho ulipewa na Mungu? Ulifanya nini? Na nawasemeshaga watu hiki kitu, wengi huwa hawaelewi, lakini ninaamini wewe utanielewa vizuri sana kwa sababu ninaona umefungua moyo wako vizuri. Naambiaga hivi, mtu anapofika saa yake ya kufa, anapofika saa yake ya kufa ni sekunde chache sana zile. Zile sekunde maisha ya huyu mtu yanafunguka kwa kiwango ambacho ana uwezo wa kuona ndani ya zile sekunde alizoishi.
Ana uwezo wa kuona maisha yake yote aliyoishi kwa miaka aliyokuwa hai duniani, aidha ni miaka 50, yani ndani ya zile sekunde, ile dakika moja anapokata roho, ana uwezo wa kuona kile alichokiishi ndani ya miaka 50 kabisa, kinaletwa mbele yake. Hiki ndicho ulichokiishi na hiki ndicho unachoenda nacho mbele za baba yako. Alafu ndani ya sekunde hiyo ndani ya sekunde hizo anafunguliwa kile alichotakiwa kukifanya, vile alivyotakiwa kuwa na vile ambavyo hakuwa. Alafu anaonyeshwa mapokezi yake anavyopokelewa. Ndio maana siku ya kufa kwako, siku tutakapokufa au mtu anapokufa, mapokezi namna wanavyopokelewa ni tofauti kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Wako wanaopokelewa kishujaa kama makomando, wako wanaopokelewa wanatandikiwa red carpet. Yaani kuna mtu ametoka duniani, mbingu inataharuki, anarudi nyumbani, wanampokea kwa ushujaa usio kawaida. Kuna mtu anaenda mbinguni, wanampokea wakiwa wameshika tama. Ni anaenda mbinguni, lakini wanampokea wakiwa wameshika tama. Sasa hiyo experience hiyo, ni kweli hautaenda motoni, lakini hiyo experience hiyo ni kitu kibaya mno kwa mtu wa Mungu aliyeishi duniani maisha yake fully, alafu hakufikia hilo lengo. Ninajua una sababu kwa nini huwezi kufika hapo. Una sababu kwa nini huwezi kufikia ndoto zako. Najua unazo nyingi. Lakini pamoja na sababu nyingi ulizo nazo, Mungu anazo njia nyingi zisizo za kawaida za kukusaidia wewe kufika unakotakiwa kufika. Haleluya. Ndio maana nimetumia hilo neno tafuta kwa bidii. Tafuta kwa bidii. Kwa hiyo somo hili sikuliandika tu kwa sababu nataka tu huyu mtu afanikiwe tu afurahi furahi alafu aondoke. No, najua wazi kabisa kuna kutoa hesabu siku ya mwisho. Kuna kutoa hesabu. Kuna mtu Mungu amemleta duniani afungue viwanda, afungue kiwanda kikubwa. Ameletwa hivyo. Afungue kiwanda kikubwa. Alafu Mungu kwenye hicho kiwanda ambacho huyu mtu anatakiwa afungue, amemwekea malengo kwamba kwenye hiki kiwanda utaajiri, nina watu wangu ambao nataka uajiri, ambao nataka waendeshe maisha yao kupitia kiwanda chako, ambao nataka wanitumikie kupitia kiwanda chako. Sasa angalia, hao watu wapo, hicho kiwanda hujakijenga kwa sababu unazo sababu za msingi kabisa kwa nini umeshindwa. Yaani unajua hata ukienda mbele za Mungu utamwambia Mungu, Mungu njoo tukae kikao. Unajua kwa nini nilishindwa? Nilishindwa kwa sababu baba hakunipeleka shule. Lakini Mungu atakuonyesha idadi ya watu ambao hawakusoma hata darasa moja, lakini ni mabilionea duniani. Atakuonyesha, atakwambia angalia hawa, unafikiri walifanya nini mpaka wakafika hapo? Utasema unajua Mungu, wakati ninaanza kulikuwa na wachawi wengi sana. Atakuonyesha mtu ambaye alikuwa na wachawi wengi na wakali kuliko wewe. Ndio maana huwa tunasemaga hivi, sio utani, ni kweli. Ndio maana tunasemaga hivi, siku ile ni siku ya ajabu mno. Hakikisha kwamba siku ile inakuwa nzuri upande wako. Haleluya. Nikakwambia ndio maana kuna mwingine anapokufa analia. Sasa wengi tumekalili kwamba kila anayekufa kwa kulia manake ameenda jehanamu. Akifa kimya kimya tunaamini ndio ameenda mbinguni. Sio kweli. Kile kinachotokea kwenye mwili hakidikteti huyu mtu anaenda wapi. Wakati mwingine huyu mtu anatapatapa, anaonyeshwa anakoenda na anaonyeshwa alichokiacha duniani. Anaonyeshwa kwamba angalia, hiki ndicho nilichotaka ukiishi, lakini hujagusa hata tone. Umeishi maisha ya kulia, ya kuombaomba na kuaibika, watu wamekutukana, umejidhalilisha, umenidhalilisha mimi Mungu, lakini angalia kile nilichotaka ukiishi. Mungu, okay, atakwambia okay, kuna siku moja sijawahi kukuotesha ndoto wewe unaendesha gari kubwa sana, sijawahi kukuendesha ndoto hiyo na umepakia watu kwenye hiyo gari, sijawahi kukuotesha hiyo ndoto. Ni kweli baba, niliota hiyo ndoto lakini sikujua. Okay, kwa nini hukujua? Kwa sababu kutokujua pia ni kosa. Ndicho kitu Roho Mtakatifu alichonifundisha. Kwa sababu usichokijua unatakiwa utafute mpaka ukijue. Lakini ile kuacha tu kwamba okay, liache tu litaishaga lenyewe ni kosa pia. Ndio maana nataka unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kwa sababu hiki ni kipindi cha mwisho.
Na adui anafanya kazi usiku na mchana. Kuna kipindi hiki tunachokiendea ni kipindi ambacho Mungu kuna watu ataenda kuwatumia kujitukuza kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida. Na Mungu anataka alitumie kanisa. Na ninaposema kanisa anataka atumie wewe. Na ninaposema wewe manake wewe ambaye hata tumaini haliko, watu wamekukatia tamaa. Mungu anatukuzwa vizuri sana na kwa ukubwa sana kwa watu wa namna hiyo, ili mradi yuko tayari. Amesema Mungu, niko hapa, niko tayari. Na nina ushahidi kwamba tunao watu ambao tumemwona Mungu akiwainua na akiwatumia kwa kiwango kisicho cha kawaida, akiwainua kiuchumi kwa kiwango kisicho cha kawaida. Tunazo shuhuda hapa za watu waliokuwa yani ni choka mbaya, leo hii ni mabilionea. Haleluya. Natoaga mfano sana kwa sababu ninaupenda, ninazo nyingi. Na hata wakati mwingine ninapoomba, tunapoomba, mke wangu anafahamu, tunapoomba wakati mwingine huwa tunamkumbushaga, tunamwambia Mungu, tunamuombea huyu. Kumbuka Mungu ulivyofanya kwa huyu, mbona huyu ulifanya? Mbona na huyu alikuwa amechoka zaidi kuliko huyu? Mungu fanya na kwa huyu, kwa sababu yuko tayari kukutumikia, yuko tayari kufanya kazi yako kama ulivyofanya kwa fulani. Tuna reference, tunajua Mungu anachoweza kufanya. Ndio maana nina ujasiri sana ninaposema na wewe mbele yako, mtu wa Mungu. Inawezekana umekatiwa tamaa, umejikatia tamaa na wewe mwenyewe, lakini nataka tumaini lako lirejee kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu tunayoyasema haya Mungu anataka kufanya, sio mimi wala sio maombezi yangu. Mungu anataka kufanya, na kama Mungu anataka kufanya, je, kuna lolote linaloweza kumshinda Mungu? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Sasa changamoto nyingine ya watoto wa Mungu ni kwamba ni wachache sana wana huo muda na huo hiyo hamu ya kwamba mimi nataka niwe mtu mkubwa duniani, yani nisife kabla sijawa mtu mkubwa, kama wakina fulani walivyo, kama wakina fulani walivyo, wakipita mahali mji mzima unajua mtu fulani, na mimi nataka niwe hivyo, hata kama sio kusifiwa na watu, lakini wewe una jambo lako unataka kufanya kwa ajili ya Bwana. Wale wana thawabu zao, anaweza akasifiwa na watu, lakini wewe una kitu cha kufanya. Ni wachache sana wana akili ya namna hiyo. Lakini kwa nini wakati mwingine sisi watumishi tumewarudisha nyuma watu kwa kuwafundisha vitu ambavyo sio vya kweli? Na kwa nini tumewafundisha vitu ambavyo wakati mwingine sio vya kweli? Wakati mwingine ni kwa sababu sisi wenyewe watumishi mara nyingi tumeshindwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapomfundisha mtu wakati mwingine unamfundisha kulingana na reference yako wewe, vile ulivyoshindwa wewe. Kwa unaona unaweka kwamba hayo ndio maisha yanavyotakiwa kuwa. No, kushindwa kwangu mimi, maisha yangu mimi hayatakiwi kuwa ya kwako wewe. Haleluya. Mimi ninaweza nikashindwa kwa sababu ni mtu tu pia. Naweza nikasimama madhabahuni nikasema ujumbe mzito, ni kwa sababu tu Mungu ameniamini, ameweka huo ujumbe ndani yangu, lakini haimaanishi kwamba nitaweza kila kitu. Sikiliza, ili uende unapotakiwa kwenda, we angalia Mungu anasemaje kwenye neno lake. Okay, fikiri kwa mfano mtumishi ambaye ameishi maisha ya kupigika tangu ameanza utumishi wake. Amepigika mpaka mwisho. Alafu unakuja kumuomba ushauri, naomba unisaidie napigika. Wewe unafikiri atakushaurije? Atakwambia huo ndio mfumo wa maisha unavyotaka kuwa, kitu ambacho sio kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani nikiwa shule, ni mwanafunzi, ni yatima, nasoma. Sina baba, sina mama. Na nilikwambia mimi sikujitambulishaga mahali popote kwamba mimi ni yatima. Sikujitambulishaga kwa mtu yoyote, kwa sababu sikutakaga huruma. Nilitaka nione neno la Mungu linasema yeye ni baba wa yatima. Na nikaelewa kuwa yatima ni advantage, yani ni faida. Maana yake anayeangalia maisha yako ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu baba yangu hata alipokuwa hai na alipokufa, mbona hakukuwa na tofauti kubwa? Unajua kuna wakati mwingine tunakuaga na mambo ya ajabu sana. Unalalamika tu, yani mimi ni yatima, mimi ni mjane. Tunaona wazi kabisa hata kwenye ujane wako nafuu unapendeza saizi ulipokuwa mjane, tofauti na hata ulipokuwa kwenye ndoa. Kwa kuna wakati mwingine hali ulio nayo ni advantage kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema yeye ni mume wa wajane. Kwa sababu kuwa mume wa Mungu mwenye kila kitu, wewe si hatari wewe. Kwa mimi nilitaka nione huyu baba wa yatima, okay, anafanyeje? Kwa sababu baba yangu kuna vitu alishindwaga kunifanyia, wakati mwingine alishindwaga kuninunulia hata mkoba wa kubebea madaftari alishindwa. Wakati mwingine nilikuwa nikimwambia baba tunaenda kwenye mtihani, ananiambia wewe tembea tu, zamani sisi tulikuwa tunatembea, wewe unadeka sana. Sasa mbona Mungu ni mzuri kwangu? Nikaenda kwa mtumishi mmoja, sikuelewa kwamba yeye amejeruhiwa kwenye hilo eneo. Nikiwa nafikiri form 5 kwenda form 4, form 5, form 5 kwenda form 4, form 4 kwenda form 5, hapo katikati.
Nikamwambia yule baba, nikasema, baba, ndani yangu ninasikia maono ya kununua vyombo vya kuhubiria Injili. Alikuja kuhubiri shule, akanitazama. Akasema, we mtoto, acha ujinga. Acha ujinga. Akaniuliza, unafikiri mimi nina miaka mingapi? Akasema, da baba, yani hapa kwa kweli kwa kukadiria labda 50. Akasema, acha ujinga, mimi nina miaka 70 hapa nilipo. Na nimekuwa kwenye utumishi kwa miaka hiyo tangu nina miaka 25. Na kwenye miaka yote hiyo sina hata spika moja. Sembuse wewe mwanafunzi. Akaniambia, soma kwanza. Achana na mambo. Haya mambo utakutaga huko mbele. Sasa nikajiuliza swali la haraka haraka. Nitakutaga huko mbele. Mbona yeye mwenyewe huko mbele hana, hajayakuta bado? Aliongea kwa ukali sana, nikavunjika moyo, lakini ndani yangu nikaona mbona nasikia msukumo nataka kupata? Mbona nasikia msukumo? Unajua ndani ya muda mfupi nikapata seti ya vyombo nzuri sana. Nilipopata ile seti ya vyombo, yani nikawa natamani nionane na yule baba. Alafu nimwambie nga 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 nga. Yani nimwambie, si ulikuwa unasema siwezi, ona nime. Sasa huo ndio binadamu tulio nao. Ndio maana kuna wengi Mungu anapoanza kuwainua huwa wanafikiri Mungu anataka kuwaonyesha maadui zao. Kwa wanakuwa busy kuwaonyesha. Oneni sasa, mlisema Bwana afanyi sasa. Mungu afanyagi hivyo. Mungu sio mjinga hivyo. Mungu akiamua kukuinua wewe ni wakati wako wa kuinuliwa. Wala hana mpango nao. Wataona hawataona hilo ni lingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Tumefundishwa muda mrefu kutafuta ukubwa, kutafuta kuinuliwa kuwa mkubwa. Tumefundishwa kwamba ni kujikweza. Ni kujikweza. Kwa hiyo jishushe. Na ndio maana huwezi kukutana na Mkristo hata mmoja, ni mara chache sana, anayesema yani mimi, anasimama mbele ya wapendwa, yani mimi nataka kuwa bilionea hapa Mwanza, asikamate yoyote, yani nataka niwe pale, niwapite wakina fulani. Huwezi kukutana na namna hiyo. Hata wapendwa wenzake watamwangalia huyu kijana anasema, alafu wanamuona kama vile anajikweza, kwa sababu sivyo Mungu anavyotaka iwe. Si kuna maandiko yanasemaga hivyo? Ukitaka kuinuliwa jishushe. Sasa wapi hapo? Kwenye mazingira gani? Ndio maana usitafsiri neno nje ya ilivyokusudiwa. Haleluya. Okay, kwa mfano kuna mstari mmoja unasemaga hivi, sijui kama unauelewa mstari. Nitasema maneno machache yaliyoko ndani. Anasema usinie makuu kuliko inavyokupasa kunia, au kuliko kile kiwango cha imani yako ilivyo, inavyokupasa wewe kunia. Yule mstari huwa tunauchukuaje? Na kuhakikishia hata nikimsimamisha yoyote hapa atakwambia hivi, hutakiwi kuwa na maono makubwa kuliko imani ulio. Sasa ngoja nikwambie, sisi siku zote tuna tuimani tudogo. Hata mimi siku zote tuna imani ndogo. Na unajua ndio maana Yesu aliturahisishia akasemaje? Akasema ukiwa na imani ndogo kiwango cha chembe ya, kwa sababu alishajuaga sisi tuna imani ndogo. Alijua. Lakini akasema kwa imani hiyo hiyo ndogo mna uwezo wa kuhamisha milima. Nitaitumia hiyo hiyo imani ndogo niliyo nayo. Sasa umeshasemeshwa usinie makuu kuliko vile unavyoweza. Kwa hiyo tunawazaga tule tu vitu twa umu umu. Nisiwaze makubwa sana, neno la Mungu linasema. No. Nenda kwenye Kiyunani ukaone huo mstari unasomekaje. Anasema hivi, do not consider yourself highly than others. Yani usijione kwamba wewe ni bora sana kuliko wengine. Ndio maana ya huo mstari. Lakini kwenye swala la imani nataka nikwambie, ni lazima uwe na maono ya mambo ya juu makubwa sana kuliko kawaida. Hapo ndipo Mungu anapenda. Haleluya. Ndio maana Mungu anafanyaga zaidi ya tunavyoweza kuomba na kuwaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yetu. Anafanya zaidi ya hayo. Ndio Mungu uliye naye wewe. Kuna mtu nataka nimwamshe hapa. Kuna mtu uko hapa, kuna mtu uko hapa unanikwaza. Unajua kwa nini unanikwaza? Ulitakiwa kuwa mbali sana. Ulitakiwa leo ufanye mambo makubwa kuliko kawaida, lakini bado uko chini na umeamua. Unachonikwaza ni nini? Umeamua. Umesema ndivyo ndivyo nilivyo. Unanikwaza ukisema hivyo, mtu wa Mungu. Wewe hauko hivyo, tukubaliane, hayo sio maisha yako. Mchungaji, unajua kwa nini wasemi amen? Wanajishusha kwamba Ukisema hivyo unaonekana kama vile unamshushia Mungu. Sio kweli. Kubaliana na mimi. Mshukuru Mungu pale alipokuweka, lakini hutakiwi kuwa hapo. Unatakiwa kuwa juu zaidi. Unajua ukiwa juu zaidi, unajua hata sisi tutang'aa zaidi. Hivi unafahamu? Unajua tutapendeza zaidi, si ndio? Si kuna mtu unatamani hata ungeninunulia kagari kengine, si unatamani hivyo mtu wa Mungu? Lakini huwezi, si ndio? Ndio maana unanikwaza, mimi nachelewa kupata gari la pili kwa sababu wewe umegoma kuinuka. Haleluya. Kwa tunataka uende hapo unapotakiwa kwenda. Haleluya. Yesu alilifundisha kanisa. Yesu hakukataza watu kutafuta ukubwa, kujiinua. Hakukataza. Lakini Yesu aliwaonyesha the best way, njia nzuri ya wewe kuinuliwa. Anasema mtu yeyote akitaka kuwa mkubwa miongoni mwenu, sijui tunaenda sawa, na awe mtumwa wa, yani kwenye akili yake, nataka niinuliwe, lengo lako ni nini? Nataka niwe juu sana kwenye hii Mwanza, lengo lako ni nini? Nataka nitumikie watu. Haleluya. Nataka nisaidie watu. Ndio Yesu ndicho alichokuwa anamaanisha. Lakini hakumaanisha kwamba kutaka ukubwa ni kitu kibaya. Tafuta ukubwa kwa gharama yoyote. Ndio maana watu wa ulimwenguni huko wako bize, wanaua na kuua, kwa sababu wanajua hii kanuni kwamba ukitaka kuishi vizuri duniani tafuta kuwa mkubwa. Wako tayari kusema uongo, wako tayari kufanya uhuni wa namna yoyote ili mradi afike hapo anapotakiwa kufika. Yesu akasema, jamani, nina shida na ninyi watu wangu, nina shida na ninyi. Anasema jamani, mbona watu wa ulimwengu huku wana akili sana? Hivi unaweza ukaamini kwamba haya maneno yalitoka kwenye kinywa cha Yesu? Unaweza ukaamini? Anasema kulikuwa na mtendakazi mmoja alikuwa anafanya kazi kwa ndugu mmoja ambaye ni dhalimu. Alafu yule ndugu watu wakalalamika kwa bosi wake kwamba anatutendea vibaya. Bosi akaamua kwamba anataka kumfukuza. Anasema hivi, yule ndugu akafikiria haraka haraka, akasema kuomba siwezi. Unaona hiyo akili sasa? Kuomba siwezi, kufanya kazi ngumu siwezi. Wengi wetu hapa tunafanya kazi ngumu lakini hatuziwezi. Lakini inatulazimu kufanya hivyo kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ya maisha. Ndio maana tuko hivyo. Kwani wewe umewahi kuonaga wapi anayefanya kazi ngumu anakuaga na tajiri? Wapi uliwahi kuona? Alafu anakuja kukudanganya, fanya kazi ngumu sana ili hamnaga kitu kama hicho. Ndio maana kuna ofisi unaenda, kuna mtu ofisini kwake, yani kwanza anatoka nyumbani anakuja kuchukuliwa na gari zuri. Gari zuri, unajua mtu wa Mungu. Yaani gari zuri, alafu hilo gari wala halikai foleni. Nyie mkikaa foleni kwenye mataa mnampisha yeye anapita. Anawahi wapi? Ofisini. Alafu akifika ofisini kwa siku kuna mafaili matatu anayotakiwa angalia, alafu asaini kwamba sawa lipite. Alafu la pili asaini aseme hili hapana. Alafu mwisho wa mwezi mshahara apokee milioni 45. Alafu kwenye ofisi hiyo hiyo kuna mtu yuko pale anapiga mitulinga, anangoa visiki, anafungulia magari na kufunga, anachimba na mashimo, alafu kwa mwezi anapokea 35,000. Umeshawahi kuonaga huyo mtu atakuja kuinuka leo? Ndio maana nakwambia the world is not fair. Ulimwengu hauko fair. Kwa hiyo unataka kuishi kwenye ulimwengu huu ni lazima uwe na akili na hekima isiyo ya kawaida. Lakini tukienda tu na yale Mungu ukipenda utafanya, hatuendi kokote mtu wa Mungu. Lazima tuwe aggressive. Lazima tuwe aggressive, lakini tuwe na hekima. Anasema mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Haleluya. Yule jamaa akasema siwezi. Akaita wale watu wanaowadai. Akasema sikiliza, wewe unadai na kudai shilingi ngapi? Unadai miganda 100, haya andika 80. Wewe mingapi? 80, haya andika 50. Wewe mingapi? Haya mimi mitano tu, haya nakufutia deni lako huna. Watu wakasema ye ndo huyu huyu. Ye. Bosi aliposikia akasema umefanya kwa hekima sana. Nilitaka kukufukuza, sikufukuzi. Unajua Yesu anasemaje? Anasema jipatieni marafiki kwa kutumia mali ya udhalimu. Umewahi kufuatilia hayo maandiko yanamaanisha nini? Na unaweza ukaamini kwamba hayo maneno yametoka kwenye kinywa cha Yesu kweli? Unaweza ukaamini kwamba maneno hayo yanatoka kwenye kinywa cha Yesu? Sikufundishi hapa kuwa na fujo kufanya mambo mabaya ya kutenda dhambi, lakini humu ulimwenguni una uwezo wa kucheza faulo ikawa takatifu vile vile. Utanielewa tu kadri huku ninavyozidi kwenda. Utanielewa taratibu ninavyozidi kwenda huku mbele. Tunaenda sawa sawa.
Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwenye huu ulimwengu ukienda ile kipendwa idhambi. Sasa sisemi huo ovyo ovyo utende dhambi. Yako mambo ya akili. Haleluya. Yako mambo ya akili, sio dhambi, ni akili, una uwezo wa kuyafanya na yakakuletea matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Na tukifika hapo tutafanikiwa sana. Tutapunguza idadi za maombi mengi tulio nayo. Maana hakuna watu wenye maombi mengi kama sisi jamani. Yaani maombi mengi. Tunafikiri Mungu anafurahi huko mbinguni kwa sababu tu kila siku Baba nakuja. Unauliza ulikuwa wapi? Unakuja leo. Kesho tena nakuja. Jana alikuja na soksi, leo anakuja na kiatu. Kesho anakuja, Baba ile soksi ulionipa sasa. Yaani tunafikiri Mungu ndo anafurahi kuliko kawaida. Hivi unajua kuna watu hata hawajuagi kuomba lakini wamefanikiwa sana. Mimi nimekutana na mtu mmoja hajui kuomba, akaniambia, akasema na amefanikiwa sana. Akasema mtumishi, mimi natamani kuomba mnavyoomba. Naomba unifundishe. Yaani sijui kabisa kuomba. Yaani nikienda kuomba, yani lakini ana hela. Cheki sasa mimi mtaalamu wa kuomba sasa. Baba, hamna kitu. Jamaa hajui kuomba na ni Mungu aliyemfanikisha, sio shetani. Nimekwambia sio wote watafurahi ninachosema, lakini ndio ukweli. Na bahati nzuri akili yako ipo siku itakaa sawa, alafu utarudi utasema alichosema alisema ukweli. Sasa si una mafuta ya maombi? Mimi naelewaga ukiwa na upako, akikwambia mtu kitu chochote huwezi kumuelewa anachosema. Unaona kama vile anakurudisha nyuma, lakini mimi ninakwambia ukweli. Biblia inasema watu wa ulimwengu wana hekima namna ya kuishi kwenye ulimwengu katika nyakati zao. Anasema lakini sio wana wa ufalme, wamelala. Sisi ndo wamiliki wa kila kitu, lakini tutafikiri sisi ndo tuna, yani ndo wamilikiwa. Sasa sikiliza, sikiliza. Haya yote shetani anafanikiwaje? Na anatudhibiti wapi? Anatudhibiti wapi shetani? Anatudhibiti wapi? Sasa naanza hapa kujenga tofali la kwanza, eneo la kwanza au vita ya kwanza au namna ya vita ambavyo shetani anapigana na wewe, silaha anayoitumia kupigana na wewe usiwe mtu mkuu, usiinuliwe. Nimekwambia kila mtu ana la kwake. Mwingine ni kwenye samaki, Mungu anataka. Si unafahamu hapa Mwanza kuna watu wakuu kwenye samaki, si ndio? Anasafirisha samaki Tanzania nzima, anasafirisha samaki kupeleka Dubai, ni bilionea, ni milionea, yuko hapa hapa wapi? Mwanza. Alifanyeje mpaka akafika hapo? Alienda kwa mganga, sawa. Nataka niulize swali, huyo mganga na Yesu uliye naye nani mkubwa? Sasa kama Yesu wako ni mkubwa, we nini kinachokushinda kwa mfano? Yaani Yesu wetu sisi hatupelekagi haraka. Yaani Yesu wetu sisi anatupeleka hatua kwa hatua. Sasa niambie wewe, hiyo hatua tonga ameanza kukuchukua umefika wapi mpaka leo? Utakuja kugundua kwamba wala hujapigaga hatua, ila bado unafanyaje? Unarudi na umekwama. Ninayasema haya kwa sababu nimeyaishi na nimekutana nayo, na ndio maana nina ujasiri sana wa kusema, na nilikuja kuelewa shetani anafanya nini, na ndio maana nataka nikuambie na wewe uende unapotakiwa kwenda. Mgeukie jirani yako, muulize hivi, lakini unakubali hilo? Kwa sababu tusipokubaliana hapa, mimi ninakwambia, tusipokubaliana hapa tutakuwa tunatiana moyo tu. Sitamani mimi kanisani pawe mahali pa kutiana moyo tu. Kanisani mimi nataka pawe kama sheli. Haleluya. Sio eneo la kutiana moyo, ni sheli. Mahali ambapo unaenda kujaza mafuta alafu ukitoka hapa ni spidi kuelekea direction yako. Na kila mtu ana direction yake. Haleluya. Ndicho ninachotamani. Lakini sio kila Jumapili tuje hapa turudi vile vile. Tuje hapa turudi vile vile. Tunakuja na magonjwa tunarudi nayo. Tunakuja na umaskini tunarudi nao. Mimi ndani yangu najisikia hasira sana. Na usiku wa juzi nimeona maono, ninaombea hapa kwenye hili eneo watu. Alafu alikuja mama mmoja, namuona hapa yupo. Alikuja huyo mama akawa ananiambia, anasema, ananionyesha kikapu, yani kama gunia vile. Ananionyesha, ananiambia, mtumishi, angalia, hili gunia langu lilitakiwa kuwa limejaa, halina kitu chochote huku ndani. Yani kwa kweli nina hali ngumu sana, ananiambia hivyo. Alafu nikajisikia kulia, nikawa ninaomba huku ninalia. Nikashtuka usiku hadi machozi yanatoka. Roho Mtakatifu, kwa nini iko namna hiyo?
Anasema ndicho ninachotaka kufanya katikati ya watu wangu. Ndicho ninachotaka kufanya. Ndio maana nataka ukubali. Hapa kitakachokusaidia sio upako wangu. Kitakachokusaidia hapa ni huyu Yesu utakapomwambia ndio ndani yako. Ukimwambia ndio ndani yako, tutaona matokeo makubwa sana hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo la kwanza ambalo unatakiwa ulishughulikie na ulijue vizuri. La kwanza. La kwanza. La kwanza, shughulikia au adui atatumia roho za hujuma kukuzuia wewe usiende kwenye ukuu wako. Adui atatumia roho za hujuma ili kukuzuia wewe usiende unakotakiwa kwenda. Inawezekana hili unalijua vizuri, lakini nataka unisikilize. Nataka unisikilize. Kwa sababu dunia hii inaendeshwa kwa vipimo maalum. Yaani chochote unachokiona humu duniani kina kipimo chake maalum. Waliosoma wanajua. Wanajua. Wanajua hakunaga alternative nyingine. Sijui nisemeje. Kwamba moja ongeza moja ni mbili, sawa eh? Sina namna nyingine yoyote zaidi ya kuchukua kizibo kimoja nikaongeza na kizibo kingine tukapata vizibo viwili. Ndio maana kuna mambo Mungu atayasema tena na tena na tena na tena mpaka umepata huko ndani. Mpaka umepata huko ndani. Kwa hiyo adui ana kawaida ya kutumia roho za hujuma. Kwa sababu hiyo sasa unataka kutoka hapo, zijue na uzishughulikie roho za hujuma. Zijue na uzishughulikie roho za hujuma. Mtu yoyote aliyefanikiwa, yoyote, awe mpagani awe Mkristo, hili eneo lazima alifanyie kazi. Hawezi kulifanyia kazi hili, hauendi kokote. Hauendi kokote. Hauendi kokote. Haleluya. Huwezi kulifanyia kazi hili eneo, hauendi kokote. Hata kama uwe na maombi mazito kiasi gani, uwe unanena kwa lugha kuliko watu wote, uwe na maono mazito kuliko watu wote, haikusaidii sana kufanikiwa. Unajua, mimi nakuaga na maswali mengi sana. Tulipokuwa huko nyuma, tuko kwenye fellowship moja, tulikuwa na ndugu mmoja, yani yule alikuwa ni vision machine. Vision machine. Yaani hata mkiwa tu mnataka kuomba, ile kabla hata mjaanza kuomba, amenyosha mkono. Ninaona 1 2 3. Ile mko katikati ya maombi, nimeonyeshwa 1 2 3, na anaona vitu vya kweli, sio utani. Ni vision machine. Yaani wengine tukawa tunatamani. Unaingia na kwenye maombi, Baba, na mimi nipe maono Baba, ili na mimi nisimame niwaambie nilichoona Baba. Huoni hata sisimizi. Lakini kilichokuja kuniumiza sana, nakwambia ule ukweli, kilichokuja kuniumiza sana, siku moja napita Mbeya maeneo fulani, kwenye kona fulani, kwenye kamtaa fulani kamechoka, nikamkuta yule mpendwa anauza vinyanyanyanya vimeoza tu, anatia huruma, amechakaa, yuko pale amekaa. Unajua nilikuwa na mazungumzo na Mungu siku hiyo. Nikasema Mungu njoo, njoo. Nataka tuzungumze hapa kidogo. Mbona huyu ndio tulikuwa tunamtamani kwenye maono? Roho Mtakatifu ni mwema. Akaniambia, kwani wapi kwenye maandiko nimekuambia mwenye maono mengi ndo atakayefanikiwa? Wapi ilipoandikwa kwamba mhubiri anayehubiri sana mikutano mingi ndo anafanikiwa sana? Wapi? Kwani wewe hujaona mtu alikuwa mhubiri mzuri na mkubwa sana, lakini leo anatia huruma, anashikilia suruali hivi, hahubiri tena, maisha yamekuwa magumu, amezeeka, hakuna kitu kizuri kwenye maisha. Kwani wewe hujawahi kuona? Ndio maisha unayoyatamani wewe? Mimi sitamani maisha ya namna hiyo. Kwa nakuaga na maswali, Mungu, kama nimekuja huku na ninaona huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiitisha mkutano hapa, uwanja unajaa, lakini leo anatia huruma namna hiyo. Mungu, shida iko wapi? Ndio maana haya mambo ninayokusemesha, haya mambo ninayokusemesha, nisikilize mtu wa Mungu, yatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Nisikilize na uyapokee, na umruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Mungu, niko tayari kusaidiwa. Mwambie hiyo Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Mwambie ndani ya hizi siku 14, zisiwe siku 14 tu za bure za kuja na kuondoka, za kuja na kuondoka, lakini ni siku ambazo Mungu nataka nipokee msaada kutoka kwako, kwa sababu nimechoka hapa nilipo, najua hapa sipo pangu. Nasema nimesomesha watoto watanisaidia. Si unaonaga wenzako wengine wanalalamika mpaka leo wamesomesha watoto wao na hawasaidii kwenye maisha yao. Na hakuna sheria yoyote kwamba lazima mtoto akusaidie. Ingawa ukipata neema ya kusaidiwa na mtoto mshukuru Mungu. Lakini hujapata neema ya namna hiyo, unatakiwa upigane. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo shetani huwa anayafanya. Amekuja mama mmoja analia, mke wangu anafahamu. Anasema mtoto wangu mimi naugua, nimelala huu mwaka wa 5 naugua. Mtoto wangu anafanya kazi nzuri kabisa, anapokea mshahara, lakini mshahara wote akipokea anapeleka kwa mama mkwe. Alafu mama mkwe akishampa ndo anamgawia yule kijana wake kwamba hii hapa ya nauli na hii hapa pocket money. Mkitaka chakula mtoto wangu atakuwa anakuja kuchukua kwa mama, mimi nitakuwa nawanunulia. Anasema mimi sifaidi chochote. Yaani nikimuomba eti aende akamuombe mama mkwe, labda mama mkwe ndo